Maana you are special in your own way. Bwana asifiwe. Uko special. Hicho kipawa chako anza kukipalilia. Bwana asifiwe. Kitafanya utafutwe, kitafungua milango ya mataifa. Bwana asifiwe. Utaenda mbali, utafika mahali watu wa kwenu hawakufika. Hata kama umedharauliwa, wale mnatembea na wao wanakudharau, hawajui kuna kitu special ndani yako. Wale watu mmezaliwa na wao wanakudharau kwa sababu ya jinsi unavyokaa. Maybe wanakudharau juu ya finances zako, maybe umetengwa kwa sababu ya jambo moja ama lingine. Bwana asifiwe. Lakini nataka kukuambia siku ya leo, wewe ni mtu special na kile Mungu ameweka ndani yako, kwa sababu kuna kitu ambacho kila mtu amepewa na Mungu ambacho ni special. Hicho kitu special kinaenda kufungua milango zako, kinaenda kufungua njia zako, kinaenda kufanya ukainuke. Utukufu wa Mungu unaenda kuonekana ndani yako. Bwana asifiwe. Haijalishi tumevaa nguo zote, tunaonekana kama tunafanana, hatufanani hata kama tuko kanisani. Bwana asifiwe. Kila mtu ako na kitu chake special. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kukuambia nini? Kuna nguvu Mungu ameweka ndani yako, nguvu ambazo si nguvu za kawaida. Bwana asifiwe. Sasa wewe inuka na miguu yako ukijua ya kwamba siku ya leo kuna kitu special Mungu ameweka ndani yako ambacho kinaenda kufungua milango yako. Bwana asifiwe. Kinaenda kufungua njia zako zote. Chochote Mungu alipanga juu ya maisha yako kinaenda kufunguka kwa sababu ya kile kitu special Mungu ameweka ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usistuke, usiogope. Hata ukiona majaribu yakikuja namna gani, jua ya kwamba you are special. Bwana asifiwe. Simama na uambie Mungu, mimi niko special in a way. Anza kuexercise hicho kipawa chako. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila mtu ako na kitu special, lakini hajui. Ni vile labda wewe hujui. Bwana asifiwe. Lakini hiyo kitu unatambua Mungu ameweka ndani yako. Bwana asifiwe. Hicho kitu ndio unafaa kutumia kufungua milango. Hata ugonjwa ukikuja, Bwana asifiwe, wewe muombezi, simama, anza kukemea hiyo ugonjwa kwa familia yako, kwa watoto wako, kwenu nyumbani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usistuke. Wewe mwimbaji, imba kabisa mpaka milango ya majuu ikafunguke. Bwana asifiwe. Wewe ambaye ni mtu ambaye unatoa unabii, toa unabii mpaka mataifa, mpaka ukatoe unabii wa mataifa. Bwana asifiwe. Watu wakajua ya kwamba kuna kitu special Mungu ameweka ndani yako. Bwana asifiwe. Tumia hicho kitu special kuletea Mungu utukufu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yes, nasema kuna kitu special ndani yako. Kwa hivyo usijilinganishe na wale mumezaliwa na wao. Umedharauliwa, umedhihakiwa, lakini watakutafuta. Watakutafuta kwa sababu ya hiyo kitu special. Bwana asifiwe. Maana kuna milango inaenda kufunguka kwa sababu yako, kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Watakudharau, wataona kama hufai, wataona kama ustahili, lakini there is something special Mungu ameweka ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni tuanze kuexercise ile kitu Mungu ameweka ndani yetu, kile kipawa ambacho ni special, tuanze kuifanyisha kazi sasa, ili milango yetu ikafunguke huu mwaka wa 2025. Maana tuko special in a way. Wewe si kama mimi, mimi si kama wewe. Kila mtu ako na kile amepewa. Bwana asifiwe. Hata kama tunakuja kanisani, hata kama tunakuja intercessory, hata kama tunaenda kesha, hata kama tunafanya kazi pamoja, Bwana asifiwe. Kuna kitu special ambacho Mungu ameweka ndani yako ambacho kitaenda kufanya familia yako isimame, kitaenda kufanya kazi yako isimame, kitaenda kufanya maisha yako ibadilike, kitaenda kufanya wewe utafutwe mpaka na mataifa. Bwana asifiwe. Internationally utatafutwa kwa sababu ya hicho kitu special. Kwa hivyo ile kitu unahitaji ni kuomba sana na kulimia hicho kitu special. Bwana asifiwe na Mungu awabariki. Tusimameni ndio tukaribishe mtumishi.
Ende kabisa. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Kumbe mnaweza cheza. Tufanye haraka haraka tupate nini? People will sing. Angalia jirani yako kama amekasirika. Aki kama umekasirika wewe sasa kwenu kuna shida. Hey! Ambia mwenzako kama kwenu kuna shida. Kuna shida kama hauoni mahali unaenda, lakini sisi tunaona mahali tunaenda. Kanisa.
Mawe, mawe, mawe. Nakwanga ni ya kuchache lakini hatukuchache vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie Mungu anakupenda. Karibu ndani ya kanisa hili la Mungu. Maana penye umekaa hiyo kitu umekaa, hakuna mtu atakuondoa. Mwambie neema yako iwezi ibiwa na mtu. Hakuna mtu ataiba kipaji ambayo uko nayo. Ambia jirani yako kwamba yangu iendi. Yangu iendi ma. Mwangalie kama amekasirika, labda ndiye alikuwa ameiba yako. Unaangalianga mtu unamwambia kwamba kweli tuko pamoja ama hatuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mko pamoja inamaanisha ako njengi. Lakini leo si kuzuri. Si mnaona tu dalili ni kama tunaweza funga ibada tuende nyumbani, ndio? Tufanye aje? Nataka mtu mmoja atuambie ameona nini huko mbele, anaona Mungu anasema nini, Roho Bwana anasema nini. Lakini before niendelee, nataka kuamsha huyu mzee. Huyu mzee tulikuwa naye hapa last week, akuja atusalimie, atuambie. Atuambie Mungu amefanya nini. Piga mzee wetu makofi mazuri. Hata yeye achezewe. Hata yeye achezewe. Hata wazee wachezewe. Hata wacheze wachezewe. Chezewe wazee. Roho Bwana. Roho Bwana. Roho Bwana. Shosho, sho. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Wewe mzee akusalimia unajua ni mgeni. Ni mara ya pili kuja church. Najua sikuwa nimepata kitabu ndio maana nafanya fanya hivi.
Mungu abariki tena. Mungu ananipenda sana.
Amen.
Nilikuja hapa na siku hii wiki nilikuwa na mashida mingi sana. Mwezi walikuwa ananikimbilia, niliambia mzee wangu aendelee kuniombea. Tafadhali nimefika hapa kwa wiki huko juu, nimepata mama mwingine ananiuliza alisimamisha gari. Niambia mzee, naona uko na shida gani? Nilimwambia mimi shida niko nayo ni kazi sina. Niambia fanya hivi, sina kazi nitakupatia. Mimi nitakupatia 1,000 hiyo aende nyumbani. Sasa ile utaenda huko Mungu akusaidie.
Umewahi pesa na mtu hakujui?
Alafu
Umewahi pesa na mtu hakujui?
nilifika huko njia ya Marurui. Gari ingine ilikuja Prado kwa police station. Mzee mwingine alikuwa na Godfather, alikuwa anaweka round hivi. Mzee aliniambia.
Shika hii. Shika hii, niletee Petro mbili.
Mzee aliniambia hivi, habari yako mzuri sana. Umepotelea wapi? Ninakuona siku mingi sijakuona. Nilimwambia niko tu. Aliniambia naona uko na shida fulani nyingi, lakini nitakusaidia. Kitu nitakusaidia, sina pesa. Nitakusaidia 5,000, sina kazi mimi. Mimi niliendelea kwenda sababu. Mpaka sasa hivi nasema Mungu ananipenda. Majambazi walikuwa wananiingilia jioni jioni, leo siku hizi wakati nilikuja hapa sijaona majambazi wanakuja.
Pia kwa Yesu makofi.
Asante sana, Mungu awabariki. Tuko pamoja hapa. Mniombee sana nipate kazi, kitu nimebakiza sijapata job, lakini najua nitapata. Asante.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Unajua huyu mzee alikuja hapa, kaa tu chini. Alikuja hapa Sunday. Nani ulimuona Sunday? Na ni mara ya kwanza tuliomba hapa na hata hatukufanya deliverance. Tulifanya kweli? Hatukufanya. Imagine huyu mzee alikuja hapa na kilio, lakini wakati anatoka tu nje akaenda na furaha. Alikuja hana kitu, hata hakuwa na pesa ya kutoa sadaka, lakini wakati alifika kwa njia akapanda na watu wawili wakampea 6,000. Mmoja alimpea 1000, mwingine akampea 5000. Huyu huyu na hajafanya kazi. Na mwingine akamwambia kwamba nakutaka. Wale walikuwa wamemkataa wakamtafuta. Wakampigia simu aende kazi. Hiyo kazi uliingia?
Niliingia
Aliingia kazi hapa tu Kasarani.
sasa ile niliingia kwa kazi, huyu mtu mmoja alisema mimi sitaki kukuona kwa roho yako. Enda huyu mtu
Huyo ni nani? Tuna mazana hapa sasa hivi. Unaona?
aliniita kwanza nikuje, kesho yake aliniambia sitaki nikuone kwa kazi yangu tafadhali.
Unaona sasa? Huyo ndio tunatoa huyo aingie. Yaani sisi hatukataliwa. Salimia jirani yako mwambie hatukataliwi. Mwambie sisi hatukataliwangi. Hawa ndio wanakataliwa. Na sisi tunafanya nini? Ati mtu anamwambia ati sikutaki. Kama ni Mungu, kama ni yeye alimuumba atamkataa. Lakini kama ni Mungu alimuumba, imagine hata anaweza kufa mbele yake.
Na mwingine aka hapa anaitwa nani? Kuna dada mwingine hapa, hebu kuja. Kuna mwingine aka hapa by the way. Unajua ni na umekuja late. Mkuja mapema wakati ya ushuhuda. Kuja tu tusalimie. Ninaelewa tu mahali wanatoka. Kuja. Kuja. Ni mzuri watu wa chuo huko, lakini msipotee kwa church. Bwana Yesu asifiwe. Mary bila ametuambia usiku. Unajua mimi sina mambo mingi leo. Nimeshajua vile anga hii. Yangu ni kufinya nikifinya nikifinya nikie. Kuja tusalimie haraka haraka. Alafu ndio tujiandae kwa ibada ya leo. Kwa dakika 2 tu utakuwa
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rodesta, nampenda Bwana, nimeokoka. Nilikuja hapa nikiwa na mashida mingi, lakini mtumishi wa Mungu akaniombea, sasa naendelea vizuri. Barikiweni.
umepata kazi.
Nimepata. Niko na siku 3.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Waliokukataa watarudi kukutafuta, waliokukataa watarudi kukutafuta. Wakati Yusufu alikataliwa, watu wako walifikiria wamemaliza, kumbe ndio wanakufungulia njia. Ile njia wanakufukuza nayo, huko mbele kuna mazuri. Wanasema utaisha, lakini ndio wanakuja,
Watakuja kukuomba msaada kwako. Pigia Bwana Yesu makofi.
Walikukataa wakasema haiwezekani. Sasa tunaambia Mungu kwamba haiwezekani namna gani? Wakati Yusufu aliuzwa na mandugu zake, walikuwa vile wamemmaliza, wametoka, walikujaribu kuharibu hiyo ndoto yake, wakasema ndoto ya huyu mtu anaota ndoto kila siku. Kwa nini umeota ndoto kukutuhusu sisi? Kwani unataka kuwa mkubwa kutuliko? Wakamchukua wakamweka kwa shimo,
Lakini Mungu akasimama akapitia kwa Benjamini akamwambia hapana, hamutamweka kwa shimo. Wewe kwa maisha yako,
waliokupiga wakakufukuza wakakuweka kwa ukuta wakasema ufai, tunasema unafaa, maana aliyekuumba ako mbinguni, maana aliyekuumba ako hai, hajakufa. Miungu zao zitakufa, Mungu wako hawezi kufa. Aliyekwambia haya, huyo ni mtu anaabudu miungu. Tunaambia miungu yake ikammalize, tunaambia miungu yake ikammalize. Wewe unapita katikati yao,
watarudi kuomba msaada kwako, kwa nyumba. Nasikia mimi nawaambia, imagine Yusufu alipata ndoto. Wakati Yusufu alipata ndoto, Biblia ikatuambia kwamba
mandugu zake walimuinuliwa, wakamwambia kwamba haiwezekani, kwamba wewe ndio unajua kuota ndoto kama hii. Kuna ndoto zingine mko nazo, kuna mipango zingine mlipanga, lakini kuna mtu ako karibu na wewe ambaye anajua maisha yako vizuri, anaandama hiyo ndoto yako, anaandama hiyo mwelekeo yako, anaandama hiyo ndoa yako, anaandama hiyo kazi yako, anaandama mahali unaenda. Tunamwambia haiwezekani, tunamwambia haiwezekani. Wewe umeandaliwa na Mungu, unainuliwa na Mungu, umepakwa mafuta, umechaguliwa na Mungu, yeye hajachaguliwa. Ukiona mtu akuvika vita, mtu anakufuruka vizuri, huyo mtu ako kwa laini ya Mungu. Ukiona anafuruka wewe vizuri, ni shetani amemtumia, amekosa kujielewa. Heri angejua anakimbizana na nani, heri angejua anakimbizana na nani. Huko mbele kuna mazuri. Walikukataa dada yangu, lakini Mungu akakuinua. Walikataa Yusufu, walienda wakamwomba chakula. Walikataa Yusufu, alikuwa ni gavana na boma lao alikuwa na gavana. Saa zingine ukipigwa vita, amua tu uende tu, hata ukikataliwa kwa boma, amua tu uende tu, maana unaenda na baraka, unaenda na baraka, unaenda na baraka. Milango ikafunguke kama umewahi milango ikafunguke kama umewahi kataliwa, milango ikafunguke. Waliokukataa baraka ipo malao. Roho Bwana anakupea, Roho Bwana anakupea, Roho Bwana anakupea. Ninakutabiria kwa hii madhabahu, utaona muujiza, utaona ukikuja, watakuja kama wamenyenyekea, watasema tumeisha, watasema hatuna chakula, watasema tusaidie, watasema sina chakula. Hii mwaka 2026 maadui wako wote waliokukataa, Mungu analeta chakula kwa boma lako, Mungu analeta maisha kwa boma lako. Yao inaisha. Wakati inapoisha, wanatafuta cheni yako wapi, wanatafuta mali yako wapi, wanatafuta pesa yako wapi, wanatafuta majina katika kumbukumbu la vitabu zao, wanaangalia ni nani alisoma, lakini kumbe hukusoma. Hao walisoma, hawana chochote. Wewe haukusoma, Roho Bwana atakutumia. Wewe ndio utakuwa mfalme, wewe ndio utakuwa kusema, wewe ndio utakuwa njia yao, watakuwa.
Lakini Yusufu akakuja akakumbuka, haya ni mandugu zangu, akamwambia kwamba mimi ni ndugu yenu Yusufu mliokataa, mliomuuza katika slavery. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Unajua kama umewahi kataliwa, ni neema yako inakataliwa.
Angalia jirani yako mwambie kama amekasirika. Mwangalie kama amekasirika. Muulize umewahi kataliwa kwenu? Muulize umewahi ingia kwa ndoa ukakataliwa? Muulize huyo mtu ambaye ulikuwa unathamini kwamba ni yeye, kumbe sio yeye. Ulithamini ni yeye, kumbe sio yeye. Ulithamini ni yeye, sio kama sio yeye. Usirudi kumpigia simu, usirudi kumtafuta. Wacha Mungu afanye muujiza kwa maisha yako. Ataanika mbele ya maadui zako. Wataangalia vile unaendelea, wataangalia vile umenenepa. Walifikiria ulitoka nyumbani ukiwa umeisha, unakuja Nairobi unang'ara.
Unajua kuna watu waliotoka kwao hawana nguo ya kuvaa, lakini wakati walikuja Nairobi
Wanaangalia korofa, wakaona wasichana warembo wako Nairobi, wanajua kupaka lipstick. Inaitwa lipstick. Lipstick.
Wanajua kuvaa vizuri kama akina Ndunge, wanavaa nguo ambayo inaingia kwa mwili vizuri. Sasa mavazi inabadilika na wakati. Kuna njia wakati mahali pengine ukikaa mpendwa, unakaa kama mfungwa, maana watu wa huko waendelee. Toka katika hiyo kifungo, toka katika hiyo maisha, kataa hiyo maisha sasa, kataa hiyo misingi, kataa, kataa.
Kuna boma lingine linaleta umaskini pale kuleta baraka. Unajua unaweza kuoleka kwa boma kwa na mama, mnafikiria umefika. Kumbe jamani mwizi.
Aliiba, anatafutwa wanted, lakini wewe haujui. Sasa amekuweka pale, ile siku ataenda na chuo, kuna kitisai wanakuja, watakuja, watakushika, watakuweka ndani.
Wewe ndio unakuwa kwanza kulia mzee wangu. Oh, mzee, hukusaliwa naye. Usaliwa naye. Kwa nini unalianga? Kwa nini unapiganga nduru mzee wangu sio amenyang'anya? Sijui ulizaliwa naye. Ulizaliwa na mtu ama ulizaliwa peke yako? Alafu wewe ulizaliwa na nani? Nani mapacha hapa? Hata mapacha wale wajulikanange ukiwa ndani ya tumbo. Ni kweli?
Huyu anakonga kulia, huyu anakonga kushoto. Wakati Mungu anakuinua, anakuinua ukiwa peke yako.
Mnaweza kuwa mapacha wawili, lakini Mungu anachukua mtu mmoja. Shauri yako, angalia jirani yako mwambie kama yeye ndiye alichukuliwa hapa. Muulize kama alichukuliwa hapa. Muulize kama alichukuliwa. Muulize vizuri. Hebu ulize yeye, kwa sababu saa hizi kuzuri. Unajua mimi nimemaliza injili. Ulize yeye. Mtu asome kitabu ya 2 Samuel chapter 5 kuanzia 17. Biblia inasema nini? Leo injili ya leo ni tamu. Nataka tu nifanyie watu maombi. Yaani hata sitaki nihubiri. Nataka kuombea tu watu hapa 1 1 1 1 1 1 1 1. Kama kuna mapepo ninatoa nikiendanga. Kama kuna neema ninarudisha. Kama ilipotea nina mapepo ni kwanza mapepo. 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 Hapo ndio sasa mtaniwaachia. Hapo kwa mapepo. Kwa mapepo mniwaachie, si ndio? Hebu tusome kitabu ya 2 Samuel chapter 5 kuanzia ngapi? Kuanzia 17. Biblia inasema nini? Nataka mtu anisomee haraka haraka. Tukiendelea kusikiza Apostle Ng'ang'a. Na nimesikia tena.
Simama na miguu yako tuabudu Bwana.
Usisimame. Watu wakakule ngoma wakiendelea kuabudu Mungu. Tuendelee sasa. Semeni Yesu ni Baba.
Leo ni mazuri peke yake. Leo lazima watu wakapate chenye ilikuwa imepotea kwao. Leo lazima neema ikarudi upya. Lazima chochote iliyopotea ikarudi upya, ikarudi kama imekuja na mafuta.
Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba. Semeni Yesu ni Baba. Aya. Tusome.
5 verse 12. Akajua Daudi, yeah?
Inasema nini? Soma chapter 5 kuanzia 17. Kuanzia 17.
Amen. Na hao Wafilisti waliposikia kwamba
Na hawa Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta ili awe mfalme juu ya Israeli.
ili awe mfalme juu ya Israeli,
Angalia jirani yako, wakati watu wa kwenu waliona kwamba umepakwa mafuta uwe mfalme, what happened?
Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi.
Wakapanda sasa kumtafuta vizuri, akapata habari, akaambia Mungu,
Naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni.
Basi Wafilisti wakawa wamekuja na kujitawanya kondeni mwa Warefai.
Yes. Bondeni.
Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti?
Akauliza. Akisema nini?
Utawatia mikononi mwangu?
Kwangu.
Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako.
Akamwambia Daudi, mkononi mwako. Endelea tu kidogo.
Basi Daudi akaja Baal-Perasimu, naye Daudi akawapiga huko akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji.
Akaja. Yes. Akasema, yes. Yes. Yes.
Basi akapaita mahali pale Baal-Perasimu, nao wakaziacha sanamu zao huko, na Daudi na watu wake wakaziondolea mbali.
Pale waka piga Bwana Yesu makofi, piga Bwana Yesu makofi. Biblia ikatuambia kwamba Daudi wakati alipakwa mafuta, wakati alipakwa mafuta. Angalia jirani yako, mwambie alibatizwa lini? Muulize alibatizwa lini? Na wakati alibatizwa ni wangapi walikuja kumtafuta? Wakati ulibatizwa watu wa kweli walipanga nini kwako? Wakati ulibatizwa watu wangapi walijipanga kwa kupiga vita? Biblia ikatuambia kwamba wakati Daudi aliona mafuta, walikuwa wamejua kuna mafuta yanakuja, wanakuja kwa anointing muda wote. Daudi akajua hiyo siri. Daudi alijua siri namna gani? Ako karibu na Mungu. Ambia jirani yako, ukiwa karibu na Mungu siri za watu utajua. Ukiwa karibu na Mungu wanakupangia mabaya na Roho Bwana anakuonyesha. Wanakupangia watakumaliza kesho na Roho Bwana anakuonyesha. Wanakupangia hii, lakini unaenda kwa Mungu unamwambia Mungu nipe direction. Bwana Yesu asifiwe. Daudi hakungojea, akaenda kwa mikoa akaambia Mungu, nimeona Wafilisti wanataka kunimaliza, niende nikawamalize. Mungu akamwambia nimekupatia kibali, enda, maana umekutia mikononi mwako. Hata wewe adui wako aliyekimbizana na maisha yako, aliyekimbizana na ndoa yako, aliyekimbizana na boma lako, Roho Bwana anasema amemtia mikononi mwako, amemtia mikononi mwako. Piga Bwana Yesu makofi mazuri, ametia mikononi mwako, maana utashinda vita, maana utashinda vita, hata sio kesho, hata sio kesho, ni sasa hivi ambayo unaenda kushinda vita. Yesu alishinda vita, Yesu alipigana vita. Herode wakamtafuta, hawakumpata. Mpaka mafuta anapoinuliwa, unakuwa unatafuta maadui wengi. Ukiwa na neema ya Mungu unakuwa na maadui wengi. Ukiwa na mafuta ya Mungu kuna watu wakutaki, maana chenye umepepa ni mkuu kuliko yao. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko mwenye yako ndani yao. Wacha akupiganie, wacha akukuvukishe katika bahari ya pili, wacha akakushike mkono katika bahari ya pili. Watatangatanga, watatangatanga. Jona alikataa, akasema sitafanya hii, akakuwa na roho ya wivu. Roho Bwana akamwendea akamwambia, Jona, nimekutuma wapi wewe? Wewe Jona, ingia ndani ya hii samaki, utakapo kanitafuta. Mungu akamlazimisha Jona akaingia ndani ya samaki, akakaa siku tatu akipati ndani ya samaki. Alikuwa amezoea kukula, akatafuta chakula hakuna, akatafuta mahali pa kujificha hakuna, akatafuta nyumba hakuna, akatafuta watu hakuna. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu makofi. Unaona Jona alifanya nini? Alifanya nini? Alikataa, si ndio? Mungu akafanya nini? Wacha nikwambie, chenye Mungu ameweka kwa mtu, angalia jirani yako, mwambie chenye Mungu ameweka kwa Mungu. Imagine wewe pigana naye. Umesikia wewe msichana mzuri wewe. Unaitwanga nani? Eh? Choi. Choi, sasa wewe uko na neema. Unaona vile umetengeneza nywele? Nani ametengeneza nywele kama hiyo? Nani akaba? Nyota yake na shine, si ndio? Mtu akiingia hapa ataona nani? Mtu akiingia tu kwa mlango ataona nani wa kwanza? Kwa nini? Angalia jirani yako, mwambie atengeneze nywele lini mwisho. Muulize alitengeneza nywele lini mwisho? Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba urembo ya mwanamke ni nywele. Wengine wananyoa, nani alinyoa nywele? We. We. Hufai kunyoa nywele, unafaa kufunga kitambaa. Ama mimi ndio nasoma Biblia vibaya, ama niache mama. Tuambie wasichana haki tafadhali. Unaponyoa nywele unakuwa kama mwanaume. So Mungu anaona kichwa yako ni kama ya mwanaume au ni kama ya mwanamke. Malaika anakupea majukumu ya mwanaume. Ndio unaona wamama ambao wamenyoa panga wanafanya kazi ya kupika taekwondo.
Atamshika, atamndoa meno. Angalia tu mama wenye wamefanya hivi. Wale wamenyoa hivi panga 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 hivi. Eh? Anasema hata mimi nafanana na huyu. Anavaa longi kama ya mwanaume, anakaa kama mwanaume, anaenda gym kama mwanaume. Ukinyoa ya kwanza analeta ya pili. Na wewe utaenda chini umwache. Na wewe ni mwanaume. Sasa ukifanya tu kitu yote ambayo ni ya mwanaume, Mungu anakupanga nguvu ya mwanaume. Na utapika mzee kwa nyumba, shauri yako, mimi siko. Ama niache mama yetu. Kwa sababu nilikwambia kwamba mwanamke, sura ya mwanamke aliyependeza Mungu lazima akaweke kichwa yake ikiwa inang'ara, kichwa yake ikiwa smart kama mwanaume. Mungu anaposhuka, malaika anaposhuka, anashuka kwa kichwa, anaona hii ni ya mwanamke, anafurahi. Lakini sasa anashuka anaona mwanaume mmoja huku tena mwingine huku. Wote wamenyoa panga. Sasa atajua nani ndio mwanaume? Eh? Wewe mzee, saidia hapa. Tuseme huyu mzee sasa vile ako huko Nairobi, shako na hii viatu ya blue na longi na shati. Alafu amenyoa. Aende kwa boma lake apate bibi yake pia amevaa longi ya blue na shati, atafanya nini? Na alitoka huko kama hajawahi vaa. Sasa ameenda amepata bibi amekaa kwa kiti yenye anakaanga. Yeye mwenyewe utafanya nini mzee? Utafikiria kuna mzee mwingine amekuja kwa hii nyumba. Sasa ile unashangaa na panga unakuta ni bibi yako. Unasema, "Oh, kumbe ningeoa mtu mwenye ako karibu na mimi." Angalia jirani yako. Mwambie anayekukula ni yule ako karibu na wewe. Anayekumaliza ni yule ako karibu na wewe. So Biblia ikatuambia kwamba Daudi hakungojea. Daudi aliuliza sauti kwa Mungu. Mungu akamwambia kwamba hao Mafilisti nimekupatia mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie kitabu ya Exodus chapter 14:14 inasema nini? Exodus 14:14. Alafu kuna watu wanafaa kujiandaa kwa prayer. Catherine Kadi, uko tayari kwa maombi ya Uganda? Tunaingia huko Uganda leo. Lakini niona ka kitu kakitembea tembea kwa Facebook ati wanataka kubomoa kanisa ya Ng'ang'a. Ni kitu. Umeona hii kitu imetembea mara tatu ati Ng'ang'a amechenga kwa reli. Sasa wanataka kumpomoa Ng'ang'a, walipomoa ya nani juzi? Biashara ya nani wa Matangi. Na wakafunga kaunti zake zote. Kama ni wewe utafanya nini? Imagine uko na 10 million. Lakini wewe na maskini wa chini mnafanana. Yaani wewe mwenye huna chochote umezoea ile maisha unakaa. Lakini mwenye anakaa na milioni kwa nyumba na hata atoleangi Mungu tithe, hapo ndio inakujianga. Biblia inatuambia kitabu ya 2 Corinthians chapter 9, ukienda huko chini kuambia kwamba lipa tithe. Ai, kitabu ya Warumi 10:9 inakwambia lipa ushuru. Usipolipa serikali itakukujia. Iko hivyo. Mwenda msome muone, iko kwa Biblia.
Amen.
Kwa shetani, sema tusome.
Bwana atawapigania.
Anzia huko nyuma kidogo, anzia 10, uende mpaka 14. Chapter 14 kuanzia 10 mpaka 14. Hiyo Exodus.
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na
Biblia ikatuambia kwamba wakati Farao alikaribia, wana wa Israeli ibidi wainue macho,
Wakaona huyu ni nani?
Wamisri wakakuja nyuma yao, wakaogopa sana.
Wakakuja.
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamkimbia Musa.
Wakaogopa sana. Wakamlilia Bwana.
Je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani?
Yes. Jangwani.
Mbona umetutendea haya, kututoa katika nchi ya Misri?
Yes. Misri.
Neno hili silo tulilokimbilia huku Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kutumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
Yes. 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 Glory. Glory.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Akawaambia watu, msiogope, simameni tu, Yes. Glory. Yes.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Pigia Bwana Yesu makofi. Kuna mwimbaji aliimba kwamba
Atanipigania na mimi nyamaza kimya.
Atanipigania nami
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Catherine Angel alikuwa anaimba wimbo katika kitabu ya Exodus.
Waimbaji wanapoimba wanaimbaga nyimbo
Kutoka kwa kitabu ya Exodus ama kitabu yote ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
So watakupigania, maana na wewe utanyamaza kimya.
Hivyo ndio Biblia inatuambia, ambia jirani yako, mateso yako yamefika mwisho.
Mateso yako. Imba hiyo wimbo, weka tu wimbo. Merini anajua kufomu nyimbo. Mateso, mateso yangu yamefika mwisho. Mateso yangu, mateso, mateso yangu, mateso yamefika mwisho. Hiyo ni wimbo, si mnaimba, si naimba wimbo. Eh? Kimbilia Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu shangilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza,
Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Shangilia Yesu ni mshindi.
Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi.
Shangilia Yesu ni mshindi.
Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi, Yesu ni mshindi.
Shangilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Shangilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu.
So nataka tukaamke. Tumemaliza Injili. Na wimbo leo imenipamba. Atuamkie pale tuko. Tuamke tu penye uliko. Tuamke penye tuko, amka tu vile mko hivyo. Toa viti, toa viti, toa viti. Kama unataka bahasha, letea hiyo bahasha. We, letea hiyo bahasha. Mimi nataka bahasha. Iko hapa. Kama unataka bahasha, tafadhali kuja uchukue. Kuja mchukue haraka haraka tunapofanya maombi ya mwisho. Nataka bahasha. Mwenye bahasha kuja kuja. Kuja kuja kuja. Kuja mbio, kuja mbio, kuja mbio. Alafu kuna watu ambao nilikuwa nimesema kwamba wanahitaji prayer. Kuna watu ambao nilikuwa nimewaambia kwamba kuna prayer zao niko nao. Mkakuja katika hii madhabahu matakatifu. Wewe Bwana ni wewe.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Baba ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Baba ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, Baba ni wewe, tumaini letu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Baba ni wewe, rafiki wa karibu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, msaada wa karibu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe.
Ambia Mungu jambo katika maisha yako kwamba Mungu nimekuja nikafika masaa ambayo Mungu anakuhitaji katika maisha yako. Chochote na kumaliza mpendwa. Roho Bwana maipate ukatuongoze ukatulinde. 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 Kama ni wakati wako maipata wakati wa masore wa Israeli. Tunaomba kibali, naomba neema maipate kwamba ukaonekane. Ukashuke Roho Mtakatifu, ukashuke. Ukashuke Roho Bwana wa Lord. You are my God. Pray. Pray, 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 pray. Ambia Mungu jambo katika maisha yako, pray. Wakati wa kuingia katika maombi ya kumalizia, ninaomba ukaingia katika magoti
Familia. Ingia katika prayer ya vita katika boma lako, katika maisha ambayo unakaa. Mama, ingia katika prayer ya Mungu akashuke kwa ajili ya maisha yako. Shalom, shalom, shalom. Shalom, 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 shalom. Baba yetu Mungu mkuu, mfalme Mungu Yakobo, ni mfalme wa Mungu wa Israeli. Mwenye ako na bahasha kwa mikono, inua juu kwanza na mkono yako ya kulia. Inua tu bahasha yako na mkono yako mmoja. Na kama umenitumia pia ukaweza inua mkono yako mmoja kulia. Inua bahasha, nataka muinue juu. Kuna kitu nataka kufanya. Baba yetu, my Father, my God. Ninaomba Mungu ukakumbuke mateso yao. Ninaomba Mungu ukakumbuke kilio chao. Ninaomba Mungu ukakumbuke penye walipotelea na mahali walianzia, wakaendelea mbele bila kupingwa kupitia kwa bahasha na imani yenye wako nayo, because madhabahu ni yako. Tunaomba ukashuke kwa hii madhabahu kwa ajili ya ukombozi, kwa sababu ya watu wako, maana wewe ndio Mungu na ukabaki kuwa Mungu. Bahasha weka tu mbele ya miguu yako vile umesimama, weka mbele, weka chini, alafu inua mikono yako juu. Katikati ya miguu yako weka tu hapo mbele, usiweke mbali, katikati tu ya miguu weka bahasha mbele yako, alafu inua mikono yote miwili juu. Na kuna mtu ako na shida ya macho, I don't know kama ni mtu ako ndani ya church ama ni mtu ambaye ako nyumbani. Kama uko kanisani, ukakuja hapa mbele. Wewe inua mikono juu, sema Bwana Yesu, nimekaa kama mfungwa, nimetafuta msaada sijapata, lakini leo Mungu, nikiwa katika hii madhabahu matakatifu, nikavuke ng'ambo ya pili, maana penye niko sio kuzuri. E Mwenyezi Mungu, nisaidie, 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 my God. Oh, glory to God. Oh, thank you, Jesus. Baba, shuka. Tunaomba mbingu ikafunguke right now. Kwa kila mmoja mbingu ikafunguke right now. Glory to God. Glory to God. Baba, andaa njia zao. Baba, andaa njia zao. Daudi wakati alikimbizwa, alikuuliza jibu na ukampatia jawabu. Baba, upanga wako nayo ni upanga wa imani na sadaka kwa mikono zao. Tulia tu, kuna maombi nataka kufanya. My God. Tulia, tulia tu. Oh my God. Glory to God. Kuna nguvu za Mungu anashuka katika hii madhabahu.
My God, my God. Shuka. Shuka Roho Mtakatifu. Shuka Roho Mtakatifu. Shuka Roho Bwana, my God, my God. Rakakakakakakakaka. Rakakakakakaka. Thank you, Lord. Recho mwashia penye huko, just come. Kuna Recho wawili wetu wakuja kwa hii madhabahu. My God. Aya. Baba, katika jina la aliye hai. Thank you, Lord. Baba, katika jina la aliye hai. Paulo na Sila waliweka ndani ya gereza, wakashikanisha mikono, wakafunga na kamba, wakafunga na minyororo, wakafunga na kifuli, lakini Roho Bwana alishuka. Haijalishi walikukoroga namna gani, haijalishi walikalia kitu gani, haijalishi waliweka nini kwako, haijalishi walifanya kitu gani, Roho Bwana akaniambia nakuja, minyororo, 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 minyororo inakatika right now. Nebukadneza alisimama. Nebukadneza akaona kwamba ako na uwezo. Nebukadneza akasema anaweza, lakini Roho Bwana akashuka akaambia Nebukadneza, hawezi, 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 hawezi. Hiyo simba iliyokula itaonekana tena. Waliweka mlima kwako, wakaweka mawe kwako, wakaweka milima, wakasema huyu ni nani? Wakatoa sura yako, wakaweka sura ya nyoka, wakatoa sura yako, wakaweka sura ya simba. Unapotembea mahali unakataliwa, Baba, hiyo roho ya simba, hiyo roho ya simba, hiyo roho ya simba, hiyo roho ya simba ikaondoke right now. Saka. Glory, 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 glory. Baba anasafisha jambo lako, Baba anasafisha njia yako, Baba anasafisha, anasafisha mahali jina lako liliwekwa, mahali jina lako liliwekwa, mahali jina lako lilitajwa. Waganga wa kwenu, waganga wa kwenu, tunasafiri sasa, tunasafiri sasa, tunasafiri kwa maboma, kwa maboma zenu, tumefika, tumefika. Kila nyoka, kila nyoka, kila shera, kila miungu, kila sadaka, kila madhabahu ambayo iko kwa boma lako, iliyofunga jamii, iliyofunga maisha yenu, iliyofunga ndoa, iliyoleta magonjwa, right now, right now, right now, I command kwa damu ya Yesu ikaondoke. Kuna mtu anasikia kama mtu anaitwa Sami. Kuna jina Sami linanikujia kwa hii madhabahu. Sami anaweza kuwa ni Samuel. Glory to God. Kama kuna mtu alikuwa na hiyo jina, utuambie ni nani kwako. Inua tu mkono juu. Tuambie tu ni nani kama uko huko. My God, my God, my God, my God. Roho Bwana amenipatia jina Sami. Na kuna mtu ako mahali hapa, kuna mtu anaitwa Sami. There is a problem katika maisha ya Sami. Kuna mambo haiendi vizuri, kuna mambo yamekwama, njia zake zimekwama. Kama ni wewe wakatuambie ni nani. Nani ako na huyu mtu anaitwa Sami? Wapatie maiki watu Ni nani? Kwa sababu Roho Bwana ananionyesha huyu mtu akiwa amefungwa mahali ambapo hata akifanya chochote haiendelei. Amekaa mahali kama isolated, ambaye akijaribu chochote it is not moving. Kuachia tu kwa ndoa. Ni nani mama? Ongea tu na sauti.
Ango yangu,
Ni nani wako?
brother ya my mom.
Ako na shida gani?
Hii saa hii sijui, lakini
Kwa sababu ninashika hakuna kitu yake inaendelea katika maisha yake. Ni ango yako. Wakati mlikuwa mnajuana na yeye alikuwa anafanya kazi wapi?
Alikuwa mwalimu.
Eh?
Mwalimu.
Alafu nini ilifanyika kwake?
Sijui, alikuwa na kazi ikafungwa. Saa hii anakaa nyumbani.
Hana kazi. Yaani mtu alikuwa mwalimu vizuri wa TSC, wakamtoa chupa yenye alikuwa akamleta wapi? Alafu unaona kama kuna kusudi huko mbele. Kuna kusudi huko mbele. Thank you. I'm going to pray for you. I'm going to pray for you. Waliokuwa chini wakaamke sasa.
Ndio ule mwingine wasome.
Tuambie ni nani na wewe?
Ndugu ya dad.
Hakuna shida gani?
Sijajua, but hiyo boma ndio yenye huwa inatusumbua kwa familia yetu. Yeye ndiye alikuwa amechukua babangu kama amempea kazi Kisumu, alafu tena anataka kumtoa sacrifice.
Nani alipata ajali?
Brother yangu
Alipata akiwa anaenda wapi?
alikuwa tu kwa pikipiki kama anafanya nini, anaendea vitu zake za kushona na akagongana na mtu.
Ako aje sahi? Ako sawa? Nataka tu niambie.
Ako sawa lakini si sana.
Wale wako na pasha weka hapa ndani. Thank you Lord. Wale watu ambao wamepata wewe na wewe kucha hapa mbele. Sasa wao wengine just come, kuna kitu ulikuwa unafanya. Inua tu mikono yako ukiwa hapa, hapa tu mbele tu, inua tu mikono yako. Inua mikono yako ukiwa hapa. Pete, nataka unisaidie. Tafadhali. Tafadhali. Mama yetu kucha hapa mbele. Alafu hiyo Biblia yangu wasikalie, wasiangukie, wameirarua imeisha. Kucha hapa mbele, inua tu mikono yako. Na kuna kitu nataka kuombea mama. So I'm going to pray for you people. Inua tu mikono juu. Wewe chamalizana na prayer yako, kucha mahali pako. Inua tu mikono vizuri. Mama, inua mikono yako. Simama hapa katikati. Sema Bwana Yesu. Wewe peke yako. Sema na sauti. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nakuja mbele yako. Ninaomba kibali na ya huduma katika nyumba yako. Masaa haya nimesimama mbele yako. Mungu nisaidie. Nitumie usaidizi na ukanipatie neema ya kipekee, ili Mungu nikajue watu wako wanahitaji kufanyiwa nini. Kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Inua tu mikono yako sawa vizuri. Baba yetu, my God, my God, Mungu mkuu, Mfalme, Mungu Yakobo, Mungu Abrahamu. Baba, nadhiri ya my God, your prayer. Ninaisukuma na maombi ya fire ikakuje kwako. Na Mungu ipokee. Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tumana malaika waliokuwa na watumishi wa mbali ambao akina Joshua. Malaika my Father ambao walikuwa naye my Father wakati wa ubatizo. Baba, mpatie kibali na anointing my Father katika hii madhabahu. Na Roho Mtakatifu mguse vile uligusa Jesus na akapokea neema katika hii madhabahu. Right now by the blood of Jesus. Inua tu mikono yenu juu. Baba yetu my Father, katika jina la aliye hai. Baba, ninaomba kwamba Mungu my Father ingilie katikati ya maisha yao. Chochote iliyopotea, chochote iliyochukuliwa, chochote my Father wa shetani alikuwa ametumana licha maisha yao kwa huyu mama kupitia kwa upiko
Ninatuma moto kupitia kwa neema yako nayo. Hiyo mapepo ikakimbia mbio penye iko ikakuja kwa hii madhabahu right now by the blood of Jesus. Kimbia mkuje. Baba, pokea neema. Akapokea neema. Akapokea neema. Baba, namtenganisha na kila vita. Ninamtenganisha na vita. Mahali penye alikuwa anaishi, mahali penye alikuwa anakaa, ninatuma malaika wakachukua nafasi katika anga ya kiroho. Kama kuna anga yote ilikuwa imekamatwa kwa maisha yake, ninatumana neema ya Roho Mtakatifu Mungu ikafanye kazi kwa altar right now by the blood of Jesus, kupitia kwa vipawa vya Roho Mtakatifu. Maana Mungu unastahili kuinuliwa. Mjaze ukamfungue. Mahali alitoka kwa ubaya, waliomkataa watamutafuta, waliomkataa watamutafuta, waliomfukuza watamutafuta, walifikiria wamemaliza. Bwana amesema ni sasa hivi ndiye anakuanza upya, na Mungu akakufungue. Baba, na komandi mapepo ya kwao na maroho iliyokamata watoto, maroho iliyokamata watoto wanakula mkuka, wengine wamepotea njia, wengine wanaenda kwa pombe, wengine wameingia kwa maisha ya Tanzania. Baba, nakamata hizo madhabahu, hizo maroho maipate mahali zimekaa, kupitia kwa mama yao, kupitia kwa mama yao, hiyo roho ikakuja mbio, kuja kuja, kimbia, kuja kuja mbio, kimbia kimbia, mahali mko, kimbia kimbia. Baba, kila madhabahu maipata, kila madhabahu maipata, kila madhabahu. Mungu wetu achilie mafuta. Baba, achilie mafuta kwa mama yetu. Neema kipekee maipate kaonekana right now because of my God. Akapokea neema kwa hii altar. Mama yetu akapokea neema, ukamjaze, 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 ukamjaze. Lecho kuja, lecho menyaka hapa. Lecho kuja, kuja, kuja lecho. Wachana hawa. Hadi tumemalizana. Wapi lecho mwingine? Praise God. Hapo sasa sitaki mfanye deliverance. Hiyo nimeshamalizana nayo. Wewe angalia tu asiangukie kitu. Uko Messi? Kuja, kuja. Shikana na huyu. Lecho kuja, lecho kuja, lecho. Lecho. Shikana na huyu. Shikana tu vizuri na huyu. Baba yetu walipatwa mko mfalme. Baba, inaomba hii madhabahu ikawafungue. Hii madhabahu ikawajaze kibali wakakuone. Roho Bwana akafanye kazi. Wewe kuja. Mungu wetu naomba kwamba Mungu tembea. Baba tembea, Mungu tembea. Neema yako maipate kafanye kazi kwa wanatata because Mungu uliwaita. Ukapatia upako ukasema kwamba hatarudi nyuma kamwe. Baba, rejesha nguvu zako right now katika maisha yako because Mungu mkuu. Nikapewa neema ikaflow. Baba, ninatabiri hawatarudi nyuma, hawatarudi nyuma. Mafuta, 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 mafuta ya Roho Mtakatifu, neema ya Mungu kwa hii madhabahu ukawajaze. Baba, kila mapepo ninakamata mapepo, mapepo iliyoingilia maisha yao, mapepo, mapepo, kila maroho, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, wakakuja mbio penye wamekaa, wakakuja mbio, kuja asimame, mshike, mfunge miguu, funga hiyo miguu. Baba, achilie mafuta sasa kwa hii madhabahu. Baba, achilie mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya neema, mafuta ya vipawa, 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 vipawa vya Roho Mtakatifu, mafuta kutoka mbinguni, sio mafuta ya chupa, sio mafuta ya watu, sio mafuta ya chupa, ni neema, ni neema, ikashuke. Funguliwa, funguliwa tu hivyo, funguliwa.
Funguliwa.
Funguliwa, funguliwa venye mko.
Funguliwa. Toa hiyo, toa hiyo weka kwa hiyo. Nataka kuweka kwa hiyo. Mimi naongea vizuri. Huyu anajifungua tu mwenyewe, hata hakuna mapepo. Huyu anajifungua, naona anaongea akikatika. Mpaka iongelewe vizuri. Unaona, angalia mdomo vile inaenda. Huyo bado. Huyo lazima.
Baba na mfungo kwa hii madhabahu. Ninatabiri laini yake ikapatikane. Chochote ilikuwa imeblock prayer, chochote iliblock hiyo neema, by fire by force, ikaondoke, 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 ikaondoke. Baba yetu shuka maipande katika iboma. Ninakamata kila maroho, nakamata kila upako, kila madhabahu iliyokaa kwa iboma maipande kuwafunga watoto. Chochote imefunga watoto, mara ya kwanza wakakoche, mara ya pili wakakoche, mara ya tatu wakakoche, mara ya nne wakakoche, mara ya tano, mara ya sita, changanyikiwa, changanyikiwa, changanyikiwa. Mahali mko, kuja mbio, kuja. Changanyikiwa penye mko.
Unaona anasema I receive. Ama mtu asikie hiyo kitu.
Baba, hiyo kibali kashuke. Baba, hiyo kibali kashuke. Ninatabiri hata kwa mwenye anarudi nyuma tena, hiyo neema ya Roho Mtakatifu na vipawa vya Roho Mtakatifu, Baba yetu maipate kashuke katika maisha yake right now by the blood of Jesus. Ninatabiri ndimi akaanza kuongea lugha mbinguni. Baba, natupikuisha maipate hiyo kibali. Ninaitabiri katika imani wa kuombe kazi kazi right now. Mungu wako kamjaze, mfungue.
Akilala chini mnawachana tu na yeye. Inua tu mkono ukiwa hapo. Huyo achana tu na yeye akiwa chini.
Baba yetu, nakamata kila misingi ya uganga na uchawi ambayo imekaa kwa hii familia kila wakati, maipate inaleta magonjwa, inafunga ndoa zao, inafunga maisha yao, inaleta vifo. Kila roho ambayo ilikataliwa kutoka kupitia kwa sadaka maipate ambayo imetolewa, ninarezi madhabahu za Mungu kwao. Kama kuna mapepo ilipaki, kama kuna maroho ilipaki, kama kuna maroho ilipaki, Baba, nakamata hiyo anga ya kwao, ninavuruga hiyo boma, natenganisha huyu mama na kila vita, namtenganisha na kila ugonjwa, ninamtenganisha na kila maroho ya kukamata ndoa zao. Baba, na komandi katika jina la Yesu aliye hai, hiyo ndoa zikawachiliwe, hizo ndoa zikafunguliwe, hizo ndoa zikafunguliwe, hizo ndoa zikaachiliwe by fire by force. Waliokamata, waliokamata by fire by force, wakawaachilie, wakawaachilie. Kila minyororo inakatika, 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 inakatika.
Kuna vitu vingine mnaacha tu. Mimi leo hata sifuatilii. Leo kuna deliverance tofauti.
Baba, minyororo ambayo ulifunga itafanya kazi, ikaanza kuchomeka penye imekaa. Kila nyoka ikakufe, kila uchawi ikakufe, kila sadaka tunalaiweka hiyo madhabahu itakuwa mzigo kwao walioteka.
Wachana tu nao. Unajua leo niambie leo sisumbui. Leo Mungu ako mahali hapa anafanya kazi yake. Inua tu mikono yako juu. Inua tu sasa mikono. Huyu hata msimfunge. Hizi mapepo kuchapa. At least line yake imerudi. Sema Bwana Yesu. Inua tu mikono. Sema usiniangalie. Na nasikia kiu ya maji. Hata nimletee kisoda. Iko baridi. Sema Bwana Yesu. Inua tu mikono vizuri. Nisaidie.
Nisaidie. Nisaidie. Damu ya Yesu ikanisafishe. Ikanisafishe. Roho Mtakatifu nijaze. Nimekukaribisha. Nijaze. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tunaalika nguvu zako kwa hii madhabahu ipate kupitia kwa prayer ya imani. Huyu mama akakaa na kipawa ambacho ulikuwa umempatia katika ubatizo. Huenda Mungu kuna wakati shetani aliingia katikati, lakini ukasema utamrejeshea, umerejesha. Baba, nafungulisha prayer zake au akiomba kwa ndimi, shetani atachanganyikiwa katika prayer zenye atafanya. Maana ndio Mungu mkuu. Baba, napomoa kila madhabahu zote ambazo zimekaa kwa familia, ninachoma kila anga yote maibada, kamata kila madhabahu ikaishiwa nguvu, hiyo ndoa ikaachiliwe, hiyo ndoa ikaachiliwe, hiyo ndoa ikaachiliwe, hiyo ndoa ikaachiliwe. Wachana nayo, fungua. Wita yako sawa. Fungua, fungua ndoa yako, fungua hiyo maisha, fungua, fungua hiyo ndoa, fungua kila kitu kwa hiyo boma. Wachana na kila kitu, chukua magonjwa, fungua ndoa za watu. Ile uchawi ulifanya tunaikamata, tunaileta katika hii madhabahu. Aya, chukua, chukua, chukua vitu vyako. Nimekuambia kwa dakika moja, chukua. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ile jiwe ambayo uliweka kwa familia kwamba familia itakaa na amani, my Father in the spiritual realm, ninakamata hiyo maroho iliyotumika, hiyo siri walifanya, my Father, kwa maneno yao, ninakamata maneno zao waliotamka wenyewe kwa hii madhabahu, nina cancel, nina cancel, nina cancel, nina cancel, nina cancel, nina cancel magonjwa, nina cancel roho ya vita, nina cancel roho ya kudoa, nina cancel, nina cancel, nina cancel na damu ya Yesu aliye hai, because of my God, hakuna sauti itasimama tena, hakuna uchawi itasimama tena, neema ya Mungu ikashuke because of my God. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hata naona kama nimemaliza. Peti, wewe ndio unachukua msaidizi tafadhali. Ukianza tu mambo inaenda mbio, unanisaidia. Kama kuko sawa unaniambia fuatilia. Hiyo chupa itapasuka. Ai, kwa wacha tutakunulia kwa hii. Kuja fungua tu hii. Kuja unajua kuna pia nataka niwaombee. Sio piga magoti chini, nataka nikuombee wote. Lakini huyu nataka kuja hapa na huyu kuna covenant anafanya part ya hii prayer. Na huyu kuna maombi au wengine wapiga tu magoti hapa chini. Alafu Lilian na watoto wako wako wapi? Uko peke yako? Kuja hapa katikati. Aisha kidogo. Nani? Ombea huyu. Chini yako, chini yako. Muombe tu. Muombe, nasikia kiu. Muombe, muombe tu peke. Uko na neema, muombe. Ile nimekupatia. Peti, Mary mpangia watu. Mpangia watu. Wale wako nyuma wapiga magoti chini, nataka kufanya mara moja. Piga tu magoti chini. Wale wako mbele wasimame. Alafu tulikuwa tunaongea, sio tulikuwa tunaongea.